Asimikwa rasmi kwa Askofu Wallace Ng'ang'a kuwa kiongozi wa kiimani wa Wakatoliki katika jeshi la KDF. Quinto Wafula alihudhuria kikao hicho na ametuandalia taarifa ifuatayo.
Ugani Ulinzi Sports Complex, hapa shangwe, vifijo na nderemo vilishuhudiwa, waumini wa dini ya Kikatoliki, wanajeshi na viongozi kadhaa serikalini wakiongozwa na Rais William Ruto wakiwa wamejitokeza ili kusherehekea kusimikwa rasmi kwa Askofu Wallace Ng'ang'a kwa kiongozi wao mpya wa kiimani.
Constantly accompanying you to be aware of the image of God in which you are created and the image of God in which the people you look after are created.
Wanenaji hapo wakizamia kueleza na kushinikiza Wakenya kukumbatia amani na hatua zote zitakazopelekea mshikamano na umoja nchini ili kuepukana na migogoro isiyofaa.
More than ever, we are in need of peace.
Askofu Wallace Gachihi Ng'ang'a ambaye ametwikwa majukumu ya kuhakikisha lishe bora ya kiroho kwa wanajeshi ambao ni waumini wa Kikatoliki anahudumu katika wadhifa huu akiwa watatu baada ya watangulizi wake marehemu Kardinali Otunga na Askofu Alfred Rotich.
And I humbly accept the mission to walk with those who serve and to offer spiritual guidance and strengthen the bonds of faith.
Rais William Ruto kwa upande wake ameendelea kusifia jukumu kubwa ambalo kanisa linatekeleza, wakati huo huo akisifia vikosi vya usalama kwa kujitolea na kuhakikisha usalama mipakani kote.
Every soldier's right to practice their faith can only enable the KDF to maintain greater levels of discipline, not only because of faith, and not only because faith is an effective organizing principle, but also because we worship and serve God.
Quinto Wafula, TV47, Nairobi.